Tunataka kuona ile nguvu ya dhambi inayokutesa inanyamaza kimya, inayeyuka, inaondoka na kukuacha mzima, ili ufurahie mema ya nchi ya hapa duniani, ufurahie ibada. Maana kuna watu hapa wako kwenye ibada lakini hawana furaha, kwa sababu wametekwa, wamebanwa, maisha yako hayako huru. Lakini hawa vijana waliposimama imara wakamuona Mungu. Sikiliza hapa, tunakwenda kuendelea. Endelea mpendwa.
Ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Yaani hatuna haja ya kukujibu jambo hili lolote juu ya jambo hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa
Kama ni hivyo, huyu Mungu wetu tunayemwabudu, tunayemsifu, tunayemshangilia, ana uwezo wa kufanya nini? Wa kutuokoa
na tanuru ile iwakayo moto.
tanuru inayowaka moto. Tutakwenda kugusa tuone tanuru watakayotupwa milele watu wanadamu wasiomcha Mungu. Ni mfano wa hii ambayo hao watu wa Mungu walikutana nayo. Iko tanuru. Shetani atakwenda kutupwa kwenye tanuru la moto. Tenda wavu atakwenda kutupwa kwenye tanuru la moto. Mwenye dhambi atatupwa jehanamu ya moto. Huko kuna moto unasubiri. Lakini ukiwa mwenye haki, ukiwa unatembea na Yesu, moto hautakugusa. Si wa kwako. Huo moto si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya waovu watendao dhambi. Endelea.
Atatuokoa na mkono wako, ee mfalme.
Ndio. Ndio.
Basi kama si hivyo,
Ndio.
ujue ee mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako
Sisi hatukubali kutumikia dhambi, hatukubali kutumikia uovu, hatukubali kutumikia miungu,
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu.
wala kusujudia hiyo sanamu ya dhahabu.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu,
Ndipo Nebukadneza, shetani likajaa nini? Ghadhabu, hasira.
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka.
Sura ya uso wake ikabadilika. Nebukadneza, shetani linabadilika. Saa hizi linakuchekea chekea, liko kwenye kampeni ya kukusogeza. Linakuchekea chekea. Unajua, unaweza ukaingia kwenye hapa, kuna ni mambo mazuri. Kuna njia ionekanayo machoni ni njia nzuri, lakini ni njia nini? Ya uharibifu. Ya uharibifu. Ha? Ya uharibifu. Binti sikia. Hizo njia unazozipita pita, kesho mimba unaanza kujuta. Wako vijana, njia hizo mnazoziendea, kesho kutwa na kesho kutwa tayari ukimwi umekwisha athirika. Utaanza kumlalamikia nani? Mungu anatafuta leo vijana, mabinti, anatafuta wa baba, wa mama, anatafuta watu wake watakaosimama imara, mfano wa nani? Wa Meshak na Shadrach na Abednego, ili kusudi wapate kujiepusha na tanuru linalokuja. Endelea.
Na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego.
Ndio.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake.
Tanuru iwekwe mara saba.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego
Akaamuru. Ndio. Wakafungwa Shadrach na Meshak na Abednego,
na kuwatupa katika ile tanuru
wakaenda wakatupwa kwenye lile nini? Tanuru
iliyokuwa ikiwaka moto.
iliyokuwa ikiwaka moto.
Basi watu hao wakafungwa,
Watu wale wakafungwa baada ya amri.
hali wamevaa suruali zao na kanzu zao
Walikuwa wamevaa suruali zao na kanzu zao. Siku nyingine nitakufundisha habari ya sketi na gauni.
na joho zao.
Haleluya. Ndio. Yako mavazi ya wanaume na yako mavazi ya wanawake. Biblia haikuacha.
Kwacha nitakwambia. Lakini Shadraka na Meshaki wamevaa mavazi yao, wamevaa, lakini wakabebwa wakaingizwa kwenye nini? Kwenye tanuru. Hebu sikiliza utamu huo.
Na mavazi mengine,
Ndio
mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
wakabebwa wakatupwa kwenye tanuru.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego.
Ndio, ndio, ukawaua wale waliokuwa wanawapeleka Shadraka na Meshaki, kwa sababu ni wenye dhambi tu, hao wakaingia na wao wakateketea. Lakini Shadraka na Meshaki na Abednego, sikiliza neno linasemaje.
Na watu hao watatu,
Hao watu watatu
Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru
ndio wakaanguka wamefungwa, wako ndani ya tanuru la moto, wameanguka wamefungwa,
iliyokuwa inawaka moto.
iliyokuwa inawaka moto.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu.
Ndipo Nebukadneza kwa kifupi akastaajabu, maanake alisogea aweze kuona jinsi ambavyo mafuta ya mtu yatakavyokuwa yanawaka, nywele zinawaka na nguo zinawaka. Wewe mara moja tu niliona mtu mmoja alikuwa ni mchungaji wangu, yuko pale yuko Burundi. Wakati tunaokoka mwaka 77, na wakati huo kaka yangu anaokoka, ilikuwa ni vita kali. Kwa macho yangu ninaona amekuja kututembelea, pepo limekasirika na limehuzunika baada ya kuona kwamba alikuwa anapata faida kwetu sisi, anatutumikisha. Mambo mengine siwezi kuyasema. Kwa hiyo amekuja mchungaji, anakuja kututembelea. Tumeokoka, ndio tumeokoka tu wachanga, tunaanza safari ya Kristo. Amekuja kutembelea nyumbani, eti kosa kuchukua kiberiti kuwasha chwap, alafu nawasha, maana siku zile zilikuwa ni ile taa ile chemli, si ndio hivyo? Chemli. Eti nakwenda kuwasha chemli namna hii, moto unatoka kwenye taa ukamkamata mchungaji, ukashika nguo. We sikiliza mpendwa. Sasa hao watu mavazi yao hayakuguswa na wameanguka, wamefungwa. Nani aliwafungua katika kifungo kile wenye haki? Nani? Wamedhulumiwa, wamekamatwa kwa hasira ya mfalme. Mfalme amesema hawa lazima wateketee, na wao wanasema hatutasujudu wala hatutaweza kupiga magoti wala hatutaweza kuabudu miungu ya kwako. Sisi tunaye Mungu. Nani ambaye leo anasimama anasema tuna Mungu? Katikati ya vijana, katikati ya mabinti, katikati ya wababa, nani atakayesimama kama Shadrach, Meshach na Abednego? Wanasema uelewe, mfalme, elewa ya kwamba tunaye mfalme mwingine, si mwingine. Huyu ni Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, ana uwezo. Hatutaweza kupiga magoti na utakiona tu. Mfalme akafikiri labda ni utani, akasema washeni mara mara zaidi. Tanuru likawashwa mara 7, likaanza kuwaka. Wakawafunga, wakapeleka, wakawaingiza ndani, ya kwamba pote ya mbali mteketee. Kwa hiyo anasogea aone labda likichwa litasemaje, la moto likipata moto linaliaga puu, aone mavazi yakiteketea, aone labda viatu, aone jinsi mtu atakavyokuwa anapata shida.
Lakini hao watu ni wenye haki. Mungu amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Usiogope, mimi niko pamoja nawe, niko ambaye niko pamoja nawe. Haleluya! Unaogopa nini? Usiogope dunia, wala usiogope wanaotisha, wala usiogope wachawi na waturutumbi. Usiwaogope. Mwogope Bwana, mwogope Bwana, ogopa Bwana, usitende dhambi. Ndipo hapo alipotazama. Hebu sikiliza, nataka uelewe haka kasiri kidogo ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Tuendelee.
Akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Ndio maana anahakikisha tumemtupa Shadrach, Meshach na Abednego. Watu wangapi? Watatu. Sasa anasemaje?
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ee mfalme.
Ni kweli ndivyo ilivyo.
Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne
Akajibu akasema, naona watu wanne, sio watatu tena, naona wanne.
nao wamefunguliwa,
Naona watatu, wangapi? Wanne, siwaoni watatu.
wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara,
Wanatembea katikati ya moto. Haleluya! Hebu mpigie Bwana makofi, wakishangilia, wakisifu, wakizandawaka. Watu hawa huenda labda walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Raboshaka mosikamboriata ritasakaria mboa, wanazunguka wanatamba tamba kwa sababu Mungu yuko pamoja nao, wakishangilia. Lakini naona kuna mwingine wangapi? Wanne. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Namuona wanne. Huyu ni nani? Sikiliza Biblia inasema.
na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
Yule wanne sura yake, unajua sura ya Yesu anaitambua, pepo anaitambua, na akitokeza tu wanapiga kelele, wanafyata mkia wenyewe. Tuna nini na wewe mwana wa Mungu aliye hai? Tuna nini na wewe Mwokozi? Tuna nini na wewe? Yesu akawaambia wale pepo, walikuwa sijui ni 2000 au 200, toka kwa huyu mtu, nenda mkaingie kwenye nguruwe. Unaweza kuonaje Mungu anavyokujali? Mungu hapendi hao pepo wanaokusumbua sumbua. Mungu anataka aondoe hayo mapepo yanayokutesa, yanayokufanya uende kama isivyo kawaida. Unakwenda unavunja amri za Mungu. Leo umevunja, huku unakwenda hivi unakwenda. Yesu anataka akufungue, usirudi na dhambi. Leo tuna dakika chache za kumwambia Bwana, niko hapa, naomba unisafishe. Yeye alitoa damu ya mwanawe ya pekee ikuoshe, ikusafishe, ikutakase, uwe jitu la imani ambalo halitishwi na kitu chochote, kama Shadrach na Meshaki na Abednego. Akaona mtu watatu, wanne, huyu ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo anatembea na watu wake, anatembea nao, hawaachi watu wake. Daudi anasema sijaona mwenye haki amefanya nini? Ameachwa, sijaona. Wala akawa omba omba, wala akawa ni mtu wa kushona viraka, wala mtu masikini, wala sio mtu anaishi maisha ya ajabu ajabu. Bwana yu pamoja na watu wake, awe mwanamke awe mwanamume, hana upendeleo. Mradi umekubali, umesema yes, niko hapa, wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hebu turuke hapo tuangalie mstari wa 24. Hapo hapo ndio hiyo tunakwenda nayo. Asante. Mpaka 30 tumeshafika?
Niko 25.
25. Sikiliza kwa makini.
Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara,
Naona watu wanne wamefunguliwa, wanatembea, hawana madhara yoyote. Yaani moto wa jehanamu si wa kwako kama utakuwa na Kristo. Haukuhusu wala hauna nguvu, lakini utakuwa na nguvu Pale utakapotenda dhambi na kumkufuru na kumwacha mwana wa Mungu aliye hai.
Na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru
Akafika mpaka kwenye lile tanuru
iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema,
inawaka moto. Akanena akasema maneno,
enyi Shadraka, Meshaki na Abednego,
Ei Shadraki, Meshaki na Abednego.
watumishi wa Mungu aliye juu.
Sasa anawaita watumishi wa Mungu. Heshima ulionayo, ulioibiwa, unaonekana kama mtu ambaye hana kitu duniani, unaonekana kama zigizaga zigizaga. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe una hadhi, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini unaweza ukaipoteza kwa soda na unaweza ukaipoteza kwa chips. Akatambua hawa ni watu wa Mungu, ni watumishi wa Mungu. Hebu sikiliza akasemaje?
Akasema, tokeni mje huku.
Toka nje huku, maana haiwahusu jehanamu, sio ya kwenu, toka nje.
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto,
Ndio wakatoka katika ule moto.
na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri walikuwa wamekusanyika,
Wote ndio
wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto
wakaona watu hao hauna nguvu juu yao. Bwana apewe sifa. Wala katika nywele za vichwa vyao haikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akasema,
Nebukadneza akasema,
na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Huyo Mungu wako aabudiwe. Usibabaike wala usibabaishwe. Simama na Mungu wako. Hebu twende tusome vifungu hivi vitatu vya mwisho. Naona muda umekwenda, nilikuwa nimelenga hivyo. Lakini tuangalie Mathayo. Mathayo 25 mstari wa 46 unasemaje? Andika. Mathayo 25 na mstari wa 46. Ndio? Yesu anasemaje?
Biblia inasema,
Ndio, sikiliza sasa ahadi za Yesu alizoahidi kwa wale watenda ovu.
na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele,
Hao waovu watakwenda zao na kuingia wapi? Kwenye adhabu ya milele.
bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Bali wenye haki, mtu wa Mungu, ukiwa mwenye haki unakwenda kwenye uzima wa nini? Wa milele. Chagua. Chagua. Tutoke hapo tuangalie katika Mathayo hiyo sura ya 13 mstari wa 41 na 42. Andika. Mathayo 13, Mathayo 13 sura mstari wa 41 na 42. 13 mstari wa 41 hadi mstari wa 42.
Biblia inasema, Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake,
Sikiliza. Ndio. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake,
nao watawakusanya kutoka katika ufalme wake
watakusanywa kama walivyokusanywa kina Shadrach na Meshach na Abednego, wakakusanywa. Ndivyo mwana wa Mungu atatuma malaika, watakuja kukusanya machukizo yote
machukizo yote na hao watendao maasi,
na wale wanaotenda maasi
na kuwatupa katika tanuru ya moto.
watatupwa kwenye nini? Ambalo Shadrach na Meshach walifanya nini? Walitupwa. Sasa hao waovu watatupwa kwenye tanuru la moto.
Ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno.
Sasa huko wapendwa, kutakuwepo na kilio kikubwa, tofauti na Shadrach na Meshach na Abednego.
Huko kutakuwa na kilio kikubwa, watu watalia, mama we, wengine hivi, ningelijua, ningelifahamu, ningelifanya nini. Inakuja huko nyuma. Lakini mtu wa Mungu, jiepushe na hukumu. Zaburi anasemaje? Zaburi sura ya 9 mstari wa 19 na 17. Zaburi sura ile ya 9 na mstari wa 17.
Zaburi 9 mstari wa 17.
Ndio.
Biblia inasema,
Ndio.
wadhalimu watarejea kuzimu,
Wadhalimu manake waovu na watu wenye dhambi watakwenda kuzimu,
na mataifa yote watamsahau Mungu.
na mataifa yote watafanya nini? Haya, nikupe andiko lingine, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 na mstari wa 7.
Biblia inasema, lakini mbingu za sasa
Ndio. Mbingu za sasa na nchi
na nchi zimewekwa akiba kwa moto,
zimewekwa akiba kwa ajili ya moto.
kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu,
Kwa neno hilo hilo, yaani watu waovu waendelea kufanya, lakini unalindwa mpaka ile siku na saa ya uovu wako,
na ya kuangamia kwao wanadamu
ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
wasiomcha Mungu.
Mche Mungu, mpende Mungu, mheshimu Mungu. Tumalizie na mstari huu, Mathayo 18 mstari wa 8. Mathayo 18 na mstari wa 8. Tumalizie hapo. Ndio, mstari wa 8.
Biblia inasema,
Sawa?
basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha,
Mkono wako au kiungo chako kikikukosesha,
ukate ukautupe mbali nawe.
kata, alafu ukae mbali na hiyo.
Ni afadhali kuingia katika uzima
Ni afadhali kuingia kwenye uzima au mbinguni
hali umepungukiwa mkono au mguu,
ukiwa umepungukiwa na mkono au mguu,
miwili au miguu miwili,
kuliko kuwa na miguu miwili na mikono miwili na kutupwa katika moto wa jehanamu.
na kutupwa katika moto wa milele.
Leo ni siku ya kuondoa. Kama jicho linakukosesha. Hana kuna watu wengine wakiangaliaga bibi au mwe binti au wanani, basi unakuta ni kama mgonjwa wa nini? Wa dege dege. Wako wengine nao akishapita kwenye watu tu, basi hiyo nyamagana hiyo, mpira unachezwa. Rekebisha. Usiwe mvuto kwa ajili ya shetani. Usitumike kama chombo cha ibilisi. Kata. Kata leo mawasiliano na adui. Uishi ukiwa safi, Mkristo safi, mwenye maisha mazuri. Ufalme wa mbinguni utaingia. Ufalme wa mbinguni utaingia. Mwambie jirani yako, fanya bidii, songa mbele, usizuiliwe na shetani, adui asikusumbue. Mwambie, mkemee adui kwa jina la Yesu, naye atakimbia, atakuacha ukiwa salama. Tusimame.